Sheikh, karibu tena.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeuzungumza ujana ambayo ni sifa na ni umri ambao kwamba kila mmoja kati yetu humpitia, umri wenye nguvu, umri wenye nafasi, umri ambao kwamba mtu aweza kufanya atakalo kwa namna atakavyo. Lakini pamoja na yote, sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vipimo katika maisha yetu. Hapa tusifike, hapa tusivuke, hichi tusifanye, kile fanyeni. Na tukazungumza pia mambo ambayo kwamba yamfanya huyu kijana akauharibu ujana wake, mambo yanayoharibu vijana. Tukayataja mambo takriban sita, tukawa tumefika jambo la saba, tukasema alghina, ukwasi, mtu kuwa nacho kitu. Ukwasi ni jambo ambalo kwamba kila mmoja yalitaka, hakuna ambaye kwamba yapenda umaskini. An-nafsu tajza an takuna faqira, mwenye mshairi asema nafsi huwa inababaika sana kuwa fukara, lakini asema walfaqru khairun min ghinan yutghiha, lakini huo ufukara ni bora kuliko huo ukwasi ambao kwamba yuuendea mbio. Wa ghina nufusi alkafafu, lakini ukwasi wa nafsi ni mtu kutosheka. Wa in abat, lakini nafsi ikikataa kutosheka, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, kilichokuwa ardhini chote hakitoweza kumtosheleza. Kwa hiyo ukwasi kila mmoja yutaka, hakuna ambaye kwamba yataka kuwa maskini katika maisha. Ndio maana tukiamka asubuhi, yule enda mashariki, yule enda magharibi kutafuta nini, hataki ule ufukara ambao kwamba uko ndani ya nyumba, aeka pale, aeka pale, aeka banki hii, aeka banki hii. Wengine wasijali riba, wengine wakaijali riba. Yote tisa ni kwamba mtu yukimbie ule ufukara. Lakini huo ukwasi ambao kwamba tutauendea mbio ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yamharibu vijana asipokuwa makini na ule ukwasi wake. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna, Mwenyezi Mungu ampiga mfano wa kijiji ambacho kwamba kilikuwa na amani na kimetulizana. Yatiha rizquha ragadan, ikawa riziki yao yawajilia vizuri sana, min kulli makanin, kutoka kila sehemu. Fakafarat bi an'umillah, kijiji kikakufuru zile neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa aljui, Mwenyezi Mungu akawaondesha kijiji hicho vazi la ndaa, wal khawfi, na khauf, bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wanayafanya. Nini walipojiona wanacho, wakafanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaruhusu wafanye. Hata ukisoma katika suratu Saba, Mwenyezi Mungu asema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, kulikuwa Saba katika sehemu wanazokaa kulikuwa na muujiza. Muujiza gani? Asema jannatani an yaminin wa shimal, kulikuwa na mabustani mawili kuliani na kushotoni. Mwenyezi Mungu akawaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni riziki ya Mola wenu lakini mumshukuru. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, muna mji mzuri mnaokaa na mna Mola mwenye kukubali msamaha anapoombwa samahani. Qur'ani yatuambia fa'aradhu, hawa watu baada ya kuziona hizi neema za mashamba, matunda wameneemeshwa, fa'aradhu, wakakengeuka. Fa'arsalna alaihim sayla al-arim, Mwenyezi Mungu asema tukatuma katika mashamba yao mafuriko yenye kuharibu. Wabadalnahum bijannatayhim, kisha tukabadilisha yale mabustani yao mawili, bijannatay dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, tukabadilisha tukaleta matunda matungu ambayo kwamba hayana ladha, tukaleta machungwa machachu ambayo kwamba hayana ladha, wa shay'in min sidrin qalil, na kitu kichache kutokana na kunazi. Dhalika jazainahum bima kafaru, hivyo ndivyo tulivyowalipa kwa kukufuru kwao. Wa hal nujazi illa al-kafur, na hatulipi sisi isipokuwa wale wenye kuzikufuru neema. Kwa hiyo wakati umeneemeshwa uwe makini sana zile neema zisikupelekee ukaharibu ujana wako. Vijana wangapi leo kwa kuwa wanacho wakati ya vipuli, kwa kuwa senti anazo, akavaa na ushanga, akavaa mavazi ambayo kwamba si ya kiume tena.
Na mwanamke vile vile alipojiona anacho akaona bora fanya na mwanamume sasa, akavaa kiume, jinzi lake, fulana yake na kepu, na ikawa azunguka mitaani wala hana habari wala hasikii jekejeke la roho kwamba ninachokifanya mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniharamishia nini, kwa sababu ajiona anacho yeye kile kitu. Kwa kuwa anacho akajiona ana uwezo wa kufanya atakalo wakati atakao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Bulugh, katika Riyadhus Salihina kuna hadithi ametuhadithia Mtume asema, kana fi man kana qablakum, kulikuwa kwa waliokuwa kabla yenu thalathatu nafar, kulikuwa na watu watatu, al-abrasa wal-aqra'a wal-a'ma, kulikuwa na mtu mwenye mbalanga, kulikuwa na mtu mwenye kipara hamenyele, na kulikuwa na mtu ambaye kwamba ni kipofu haoni. Watu watatu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituhadithia Mtume sallam asema, arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonda hawa watu watatu. Fa arsala ilaihim malaka, Mwenyezi Mungu akawatumishia malaika. Malaika yule akaenda kwa yule ambaye kwamba ana mbalanga. Alipomfikia akamwambia, baada ya salamu akamwambia, wapenda nini? Kitu gani wapenda? Yule bwana mwenye mbalanga akasema, kwanza al-laun al-hasan, uhibbu al-laun al-hasan, nataka mpate rangi nzuri. Wayadhhab anni alladhi qadharani an-nasu ilayhi, na yale ambayo kwamba watu wanitukia nayo yaniondokee. Tuambiwa famasahahu, yule bwana akamfuta yule mwenye mbalanga, Mwenyezi Mungu akamuondoshea zile mbalanga. Kisha akamuuliza tena, ayul mali ahabbu ilaik, mali gani wapenda wewe? Yule bwana akamwambia, al-ibil, mimi napenda ngamia. Basi baada ya kusema vile, tuambiwa hadithi kwamba fa'utiya naqatan ashra, akapewa ngamia ambaye kwamba yuko karibu kuzaa, ni mjamzito. Kisha akaenda zake baada ya kumwambia barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika ngamia huyo. Akaondoka yule bwana. Faatal aqra'a, akamwendea yule mwenye kipara, akaenda akamuuliza tena, ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wapenda wewe? Akamwambia, ninachokipenda mimi ash'ar, nyele. Sina nyele, nkipara mimi maisha yangu. Naona wenzangu watana nyele mistani, naona wenzangu wanyoa mimi sinyoe, mimi nkipara tu, naomba mpate nyele. Wayadhhab anni alladhi qadharani an-nasu ilayhi, na lile jambo ambalo kwamba watu wanitukia nalo liniondokee. Famasahahu, tuambia malaika yule akamfuta yule bwana, akamea nyele nzuri, akapata nyele mzuri. Kisha akamuuliza, ayul mali ahabu ilaik, mali gani wewe wapenda, mali gani? Akamwambia albaqar, mimi nataka mpate ng'ombe, yani mali ambazo nazipenda ng'ombe, nikiwa na mazizi ya ng'ombe basi nitakuwa nimefikia katika ile dreams zangu. Yule bwana asema, Mtume atuambia fa'utiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe mjamzito pia naye. Kisha yule malaika akamwambia barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika huyo ng'ombe. Akaondoka. Faatal a'ma, akamwendea yule kipofu kule, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wapenda wewe? Yule kipofu akamwambia albasar, an yarudda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu anirejeshee macho yangu ili niwaone watu. Nasikia kuna yule, kuna huyu, kuna mnyama fulani, kuna mnyama fulani. Hata tuambiwa kipofu siku moja alikuja akapata nafasi ya kuona, macho alipofungua akaona jogoo, kisha macho akafungika. Basi alikuwa akikaa watu wakimwambia ndovu yuaje huyo, ni mkubwa. Auliza, ni mkubwa kama jogoo? Maanake ndicho kitu katika maisha yake alichokiona. Kwa hiyo anachoambiwa yeye husema tu kama jogoo. Sasa jogoo na ndovu. Almuhim, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba aniregeshee macho yangu nione watu. Yule bwana tuambiwa famasahahu, akamfuta yule bwana. Faradallahu ilayhi basara, Mwenyezi Mungu akamregeshea macho yake yule bwana, ikawa yuaona. Kisha akamuuliza ayul mali ahabbu ilaik, mali gani wapenda wewe? Yule bwana akamwambia al-ghanam, mbuzi, mpate mbuzi mimi. Basi akapewa mbuzi pia, naye pia mjamzito, mbuzi wa kike ambaye karibu kuzaa. Kisha yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu akubarikie katika huyo mbuzi, akaenda zake.
Hadithi yatueleza ya kwamba yule kule mwenye aloomba ngamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkundulia wale ngamia wakawa wengi, akawa ana zizi la ngamia. Yule aliyeomba ng'ombe naye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia akawa ana zizi la ng'ombe. Na huyu mwenye mbuzi naye pia Mwenyezi Mungu akamfungulia akawa ana zizi la mbuzi. Mtaani kila mmoja mbuzi ni wake, yule mtaani ng'ombe ni wake, yule mtaani ngamia ni wake. Ukapita muda mrefu sana, muda mrefu. Hao mabwana walikuwa maskini. Huyu bwana alikuwa na mbalanga maskini, watu hawampendi kwa rangi yake mbaya. Yule mwenye kipara watu wamemtukia kwa kipara chake, maskini hana. Na yule ambaye kwamba ni kipofu pia watu wamemtukia na upofu wake, hawampendi, wamdharau, na mali pia hana. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa. Yule akampa ngamia, huyu akampa ng'ombe, yule akampa mbuzi, mazizi. Baada ya muda mrefu kupita, yule malaika akaja tena. Fa'ata al-abrasa, akamwendea yule alokuwa na mbalanga, ala suratihi wa hayatihi. Yule malaika akajigeuza yeye sasa ana mbalanga, yeye ndo akajifanya na mbalanga sasa, yani ameenda ni mgonjwa, ngozi imeharibika. Alipofikia yule bwana baada ya salamu akamwambia, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibalu fi safar, sababu za kusafiria zimenikatikia, nina safari yangu lakini nafikia hapa sina tena namna ya kufika kwenye ninakokwenda. Akamwambia, thumma bika, kisha kwako wewe, as'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan, na kuomba kwa ule ambaye kwamba amekupa wewe ngozi nzuri, naqatan, unipe tu ngamia mmoja, atabalaghu biha fi safari, ili nikamilishie hii safari yangu. Yule bwana wakati hana alikizungumza maneno ya adabu sana, Mwenyezi Mungu aregeshe rangi, nipate hiki, nipate kile, nipe ngamia. Lakini sasa wakati anacho sasa nzizi zima, ana biashara, ni mwanabiashara mkubwa wa ngamia mtaani. Alimwambia alhuququ kathira, haki nyingi, mambo ya kufanya mengi sana. Hili jambo la kwamba lazima nikupe wewe sijui safari nini, mimi mambo mengi nafanya, nitakusaidia wewe hili. Yani tayari ashaanza kuonesha dharau, kibri kimemwingia kwa sababu ya ngamia aliyokuwa nao. Yule malaika akamwambia, kaanni a'rifuk, kana kwamba nakujua wewe. Alam takun abras, wewe hukuwa na mbalanga wewe. Yakdhiruka nnas, watu wakawa wanakutukia hawakupendi, wakawa wafukuzwa milangoni wewe. Yule bwana akamwambia, la, mimi sikuwa na mbalanga, sikuwa mgonjwa, mimi sikuwa na maradhi yoyote. Hii mali nimeirithi kwa babu zangu, babangu alirithi kwa babu, mimi nikarithi kwa babangu. Kabiran an kabir, hii mali wakubwa kwa wakubwa, yani mali ya familia hii. Yule malaika akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa umrongo wewe, fasayaraka Allahu ila ma kunt, Mwenyezi Mungu akuregeshe kule kule ulikokuwa. Malaika akamuondokea. Huyu bwana akaanza kufilisika na akarudi katika hali yake ya mbalanga. Faata al-aqra'a fi suratihi wa hayatihi, akamwendea yule alokuwa na kipara asomea nyele, akamfuata akamwambia, rajulun miskin, maskini mimi, inqata'at bi alhibalu fi safari, yani faqala li hadha mithla ma qala li dhak, akamwambia huyu maneno yale yale kwamba siko safarini, safari yako imeharibika, naomba unisaidie japo ng'ombe mmoja, tabalaghu biha fi safari, nifikishie niendelee safari yangu. Faradda hadha mithla ma radda dhak, huyu pia naye akarejesha majibu yale yale ya utovu wa adabu kama yule, mwambie alhuququ kathira, haki nyingi sana, mambo mengi ya kufanya. Yule bwana akamwambia, kaanni arifuk, kana kwamba nakujua wewe. Alam takun aqra, hukuwa na mbalanga wewe. Yakdhiruka nnas, watu wakutukia hawakupendi na jipara lako. Yule bwana akamwambia, la la la, la, mimi sikuwa na jipara wala sikuwa sina nyele, hii mali tumerithi kwa wakubwa, mababu na mababu. Yule malaika akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa mrongo wewe, fasayaraka Allahu ila ma kunt, Mwenyezi Mungu akuregeshe kule kule ulikokuwa. Akamuondokea. Baada ya kumuondokea yule bwana akaanza kufilisika, kipara kikarudi, akarudi katika hali yake aliyokuwa ya mwanzo. Faata al-a'ma, akamwendea yule kipofu alokuwa na kipofu, fi suratihi wa hayatihi, akiwa malaika njigeuza yeye ndo kipofu sasa. Kifika amwambia, rajulun miskin qata'at bi al-hibalu fi safari as'aluka billadhi radda Allahu alayka basarak, amkurejeshea macho yako, unipe mbuzi moja nijisaidie safarini. Yule bwana alimwambia, ngoja kwanza, kad kuntu a'ma. Huyu kipofu alijikumbuka akasema, mimi nilikuwa kipofu, usinione hivi, nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu akaniregeshea macho yangu.
Hizi mali pia nilikuwa sina, Mwenyezi Mungu akanipa mali. Fakhudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, twaa utakacho uwate utakacho. Kisha akamwambia, na utakachokitwaa ni bora kwangu kuliko utakachokiacha. Pale pale malaika akamwambia, mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenituma nije niwape mtihani nyinyi, na wewe ndiyo katika watu wote Mwenyezi Mungu wewe ndo amekuridhia. Ama wale rafiki zako wawili, yule aliokuwa na mbalanga na yule aliokuwa na kipara, Mwenyezi Mungu wale wawili amewakasirikia. Nini? Kwa sababu walipojiona wanacho wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona kwamba vile vitu wamevipata kwa ujanja wao, kwa uwerevu wao, kwa ilmu zao, kama namna sura Qarun alivyoambiwa, hii mali usimkufuru Mwenyezi Mungu nayo. Akamwambia, hii mali nimeipata kwa ilmu yangu mwenyewe, kwa ujuzi wangu, sio ati kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, la, hii mali nimeipata kwa ujuzi wangu. Kwa hiyo alghina ni moja kati ya mambo ambayo kwamba humharibu kijana. Senti mtu akiwa nazo hujihisi sana. Wangapi na wangapi katika familia walikuwa wakishirikiana na familia, wakiwapenda ndugu zao, lakini waliposafiri hata kupata senti nyingi. Sheikh Saif alikwenda zake Arabuni akapata vijilaki vyake viwili na akajua kupanda ndege. Aliporudi katika familia akawa yeye sasa ni Mwarabu, si Mswahili tena wa Mombasa ama wa Kilifi ama wa wapi. Ikawa aona watu wote ni washamba, hawajielewi kwenye familia, akawa yeye ndio ajiona ni mtu na ni mtu mtukufu. Na fi'lan familia ikitaka msaada humwambia yeye, na yeye naye msaada hatoi mpaka adhalilishe watu. Kwa hiyo alghina, ndugu zangu, ukwasi ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yamharibu kijana. Pamoja na hayo pia alfaqru, hata ufukara pia humharibu kijana, kwa sababu mara nyingine mtu aweza akaasi kwa sababu ya kujitoa kwenye ufukara. Ibn Umar asema qiwamul hayati bi arba'in, nguzo za uhai ni nne. Nguzo ya kwanza akasema alimun amilun biilmihi. Nguzo ya kwanza ya uhai, maisha haya ili yasimame vizuri, ni kupatikaniwe alimun amilun biilmihi, mwanachuoni mwenye kuchapa kazi kwa ilmu yake. Hii ni nguzo ya kwanza. Kisha akasema nguzo ya pili, jahilun la yastakbiru an yataallam, kupatikaniwe mjinga ambaye kwamba hafanyi kiburi kusoma, akiamba watu wakasoma yeye pia yuenda kusoma. Nguzo ya tatu asema ghaniyun la yabkhalu bimalihi. Nguzo ya tatu kupatikaniwe mwenye nacho, tajiri ambaye kwamba hana ubakhili na mali yake aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nguzo ya nne akasema ni faqirun la yabi'u akhiratahu bidunya, kupatikaniwe fukara ambaye kwamba hauzi akhira yake kwa dunia yake. Kisha Ibn Umar akasema huyu mwanachuoni wa kwanza, idha alalimu lam ya'mal biilmihi, ikiwa yule mwanachuoni hatofanya kazi kwa ilmu yake Mungu alompa, istakbara aljahilu an yata'allam, yule mjinga naye pia atafanya kiburi kusoma, kwa sababu akiangalia ikiwa wenye ilmu wako vile, na faida gani mimi kusoma? Ikiwa matatizo yote na maasi yote wafanyao ni hao wenye ilmu, wajuzi ndio wafanya vile, je sisi ambao kwamba hatujui, hatuna faida kutojua, kwa sababu kutojua ni yale yale na ukijua ni haya haya. Kwa hiyo yule alokuwa na ilmu ni afanye kazi kwa ilmu yake ili asojua aone fadhila ya mtu kujua. Kisha akasema hii nguzo ya tatu ambayo ni nguzo ya yule ghani, mwenye mali, mwenye nacho, asema wa idhal ghaniyu bakhila bimalihi, na yule mwenye nacho akifanya ubakhili kawa hatoi, baa alfaqiru akhiratahu biduniyah, hata yule ambaye kwamba pia hana ataiuza akhira yake kwa dunia yake, kwa sababu akiangalia mwenye nacho hampi yeye, na mimi natafuta na ninapata mahali labda ni lazima ukufuru ndo upewe riziki. Mtu atakufurishwa apewe riziki yake ya siku, lakini akiwa mwenye nacho amemkumbuka asiyekuwa nacho akampa. Kuna wale lisaili wal mahrum, kuna mwenye kuomba ajulikana ameomba mpeni, na kuna mwingine amekoseshwa lakini haombi, huyu pia naye ajulikaniwe. Lilfuqara alladhina la yastati'una dharban fil ardh, kuna wale mafukara ambao kwamba hata hawatembei, hawazunguki, la yasalu an-nasa ilhafa, hawaombi ombi watu, hawaombi ombi, hawana sifa ya kuombaomba. Pia nao mafukara wapewe haki zao, kwa sababu kwenye mali yako uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala Kuna haki ya wale ambao kwamba wanaomba na kuna haki ya wale ambao kwamba hawana lakini pia hawaombi. Kwa hiyo hizi nguzo nne ni kila moja icheze pati yake vizuri ili isiharibu kwa mwenzake. Mwanachuoni akitofanya kazi kwa ilmu, mjinga hataona faida za kusoma. Bakhili asipotoa mali zake, na yule ambaye kwamba hana pia naye atatafuta kwa njia nyingine, ziwe za haramu ziwe za halali, hatojali. Lakini alfaqru ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yamharibu mtu kijana ujana wake. Tuambiwa ufukara ukishaingia ndani ya nyumba, idha dakhala alfaqru min albab iqfazat alhubbu min annafidha. Ufukara ukishaingia tu na mlangoni hivi, mahaba nao pia yarukayo na dirishani yenda zake. Inkuwa ndani ya nyumba hakuna mapenzi tena, hakuna I love you wala I love you tu, kwa sababu ndani ya nyumba kuna ufukara, ndaa tupu. Kwa hiyo kwa kuwa kuna ndaa pale ndani ya nyumba, mapenzi pia nayo yakapungua. Alfaqru ni moja kati ya mambo ambayo kwamba leo vijana wengi wameharibika sababu ya ufukara. Mtu akaingia kwenye Illuminati, akaingia kwenye kutoa watu kafara, akaingia kwenye ushirikina kwa sababu tu ya ufukara. Kuutoa ule ufukara, hakufikiria kwamba hili ni jambo Mwenyezi Mungu amenipa, kunionda mimi ni mtihani niweze kumtii yeye na kumshukuru kwa hii neema ya uzima, lakini sina senti. Ukumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukaanza kutafuta utajiri kwa namna yoyote iwayo. Kwa hiyo alfaqr ni moja kati ya sababu hizo. Sababu nyingine aljahl, ujinga, pia ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yaharibu ujana wa mtu. Ukiwa hujasoma, manake kuna kazi zatoka mahali wewe huna stakabadhi za hizo kazi kupata. Kuna mahali kwatakikana wafanye kazi, kwatakikana wafanye kazi kadhaa, wewe huna stakabadhi za hiyo kazi. Hukusoma skuli, hukusoma madrasa. Madrasa ulikimbia kwa sababu ya vikoto, skuli ulikimbia labda kwa sababu hushiki. Kote kote ukaata. Hukusoma dini yako, hukuisoma wala dunia pia na hukuishughulikia. Hilo ni jambo litakufanya anayejua akutumie. Utakuwa sasa ni nguvu nguvu Mombasa vile kusukuma meli. Manake kazi ngumu ngumu zote utakuwa kumbukwa wewe. Hata kwenye familia kuna shughuli mahali pata kujengwa banda la kupikia mpishi, utafutwa nani yule, mwambieni. Manake huna hukusoma, huna hata shahada ibtidaia wala huna shahada ya primary level. Kwa hiyo wewe kazi yako kutengeza banda la kuku, kuku wanaletwa, kwa kutengeza banda la mpishi wewe utafanya. Kuna sijui mzigo waje akaongoje stage wewe, kwa sababu hukusoma. Kwa hiyo hicho kitakufanya jambo kama hilo liharibu future yako, pia liharibu ule ujana uliokuwa nao. Ufukara na ujinga. Na jambo lingine almukhaddirat, ambazo ndio leo zimeingia sana hizi mihadarati, makokaini, maheroin hii na vilevi kwa ufupi, vyote kwa pamoja vyaharibu vijana. Leo kijana amekuwa ujana wake mzuri, avae vizuri, atafute majani yake shilingi 50 kwenye kipakti, akaanze kutafuna. Basi aona ndo ameuzunguka ule ujana na ni kijana mwema, ni mzuri katika vijana. Na anayekuwa hayuko hivyo, vijana humuona huyu ni mtoto wa mama. Bora uitwe mtoto wa mama, lakini wewe mtoto wa mama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waridhisha, kuliko uwe si mtoto wa mama kweli, lakini kwa Mungu uwe umemuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, umkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mukhaddirat, tembo hili limelaniwa, Qur'ani hailitaki. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Mwenyezi Mungu asema jiepusheni na shizi, kamare, vyote hivyo jiepusheni navyo, kwa sababu ni uovu na ni uchafu. Na leo kumeingia masala ya kamare haya, mara sijui kubetika nini, mara huku mara kule, vijana wameingia katika jambo kama hilo. Kazi hawataki, wataka pesa bure. Imekuwa mtu akitia 50 atume, ateze vile ateze vile, kamari. Ndugu zangu Waislamu, mambo kama haya yaharibu ujana wetu, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe utakuwa ni baba katika familia. Nini utamwambia mwanayo? Ni kitu gani utamuhusia ili akuone wewe ni baba mwema, ni baba mwenye kuweza kuongoza familia yako? Na jambo ambalo kwamba ningependa kulimalizia nalo, vijana kusikiza habari zisizoeleweka ni jambo ambalo kwamba laharibu ujana wetu, hasa media hizi. Bi'sal admin hadha, admin muovu sana ambaye kwamba yuongoza watu katika kushia vitu vya maasia. Yataka uhakikishe wewe yale maasia au uovu ambao kwamba wazunguka, ukifika kwako hiyo ni mwisho, sio wewe ndo cheni ya kuendeleza ule uovu uonekane na wengine, kwa sababu yule alotengeneza ule uovu yake ni uovu uene, lakini wewe ambaye kwamba umefikia kwako na ukauzuia, Mola yotuambia innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim, wale ambao kwamba wapenda maovu kuenea wana adhabu yenye kutia uchungu. Kwa hiyo mtu ajilee wakati amesikia jambo, kwanza lile jambo ikiwa ni la kuenezwa, ahakikishe kwamba lina uhakika wa kuenezwa. Iwe ni habari za mwezi, iwe ni habari za kuna machafu ya enea, labda mtu wa wazazi. Je, tuangalie simu za vijana wetu. Kuna vitu kiviona kwenye simu za vijana wa kike na wa kiume, la wallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba, utakimbia ukiviona vile vitu ndani ya hizo simu zao. Ufuatilie yote haya. Kuharibika jamii kwa hii mitandawazi ambayo kwamba imeingia. Alyutmu, hata pia uyatima ni jambo ambalo kwamba la haribu ujana wa mtu, kwa sababu yatima amekosa mtu wa kumlea, hana mahali pa kwenda, akaanza kutumika kimakosa ambavyo kwamba haistahiki. Ndio Mtume akasema, ana wakafilu liyatimi fil jannati hakadha, mimi na mwenye kumlea yatima peponi tutakuwa namna hii. Kisha akaambatanisha vidole vyake vile kwamba mimi na tutakuwa tuko pamoja peponi. Kwa hiyo mtu atunge sana kutomdhulumu, simdhulumu yatima, kwa sababu yeye hakutaka kupoteza wazazi wake. Lakini kule kupoteza kwa wazazi pia ni sababu ya moja kupoteza dira za maisha yake, akawa yeye labda ataishi kokote kwa namna yoyote. Ndani ya nyumba kumeibiwa, kwa yeye ni yatima, hana baba hana mama, akaambiwa yeye ndo mwizi ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba kumepotea kitu, ataambiwa yeye ndo ameiba. Kumefanyika kasoro fulani, ni yeye. Na hata akifanya jambo jema pia likawa halionekani na jamii, wala mtu hawezi kulisifu jambo kama lile. Kwa ndugu zangu Waislamu, ujana ni sifa nzuri, ujana ni jambo zuri ambalo kwamba ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuneemeshea kila mmoja kati yetu. Lakini tutunge sana, tusiende kinyume na mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tujikinge na shetani asitutawale, asiingie katika nafsi zetu sana tukamtawalisha ikawa yeye ndiyo mwenye kututawalia sisi mambo yetu. La, mtu ujikinge sana na kujiepusha na shetani. Jambo la pili, wazazi, msiwe ndiyo sababu ya watoto wenu kuharibika. Nyinyi mkitengezeka wazazi, ndiyo pia jamii imetengezeka, na nyinyi mkiharibika, basi mjue pia wanaowaangalia pia nao wataharibika. Mazingira ambayo kwamba wamlea kijana wako yaangalie vizuri. Je, ni mazingira ambayo kwamba yanamfikisha wapi baadaye? Yakiwa ni mazingira yako salama, biha wa neema, muwate aishi. Lakini yakiwa ni mazingira ambayo kwamba hayako salama, bora umgurishe, umpeleke mahali apate mazingira salama ambayo kwamba hayatomwathiri. Rafiki ambaye kwamba yuishi na mwanayo, mwangalie pia ni rafiki gani. Hata nakumbuka kisa katika urafiki kwamba kuna bwana alikuwa hanui tembo, lakini marafiki zake ni wavutaji bangi na ni wanywaji tembo. Sasa ukaa dori hivi, ukaa dauri pale raundi, kisha ikawa ile glasi ya tembo yapitishwa, yazunguka, yule yuano, yule yuano, yule yuano. Ikifika kwake yule bwana husema ishrab anta thumma sqini, kuna wewe kwanza alafu mimi nitakunywa baadaye. Hanwi, itazunguka kile kifika kwake akasema kuna wewe alafu mimi, kuna wewe alafu mimi, mpaka tembo laisha, ama kama ni bangi yaisha, yeye hakuvuta wala hakunwa. Lakini kwa kuwa marafiki zake ni hawa waovu waovu, siku yuwafa, wakati watu wamlakinia shahada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yeye huambia watu ishrab anta thumma sqini, kuna alafu nipe mimi. Yani bado afikiria kule kule kwa marafiki zake kwamba yuambiwa shika tembo unwe ama shika bangi uvute. Yale maneno yamemwathiri kwa ule urafiki mbaya, mpaka yuambia watu wakati wamlakinia shahada, kunwa wewe alafu nipe mimi, kunwa wewe alafu nipe mimi. Kwa hiyo angalia rafiki ya mtoto wako ni nani na wapi yomuongoza. Muda mtoto wako akiwa yuko free, hendi skuli, hendi madrasa, wapi anakuwa, nini anafanya, ili kumtunga na kumtengeneza ujana wake. Alghina, ukwasi, ndugu yangu umepata, ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hiyo. Yule ambaye kwamba amekosa si mjinga ndo akakosa, na wewe ulopata humwerevu sana ndio ukapata. Kuna ambao kwamba wana ma A yao wako nyumbani hawana kitu, na kuna ambao wampata ma E na ma D minus na wako na pesa nzuri sana. Kwa hiyo kule kupata kwako ni neema Mwenyezi Mungu amekupa, na kule kukosa pia ni neema Mungu amekupa. Yote mawili chunga sana, usiwaharibu ujana wako na usiharibu akhira yako kwa sababu ya kitu Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokupa. Na ufukara pia nao na ujinga, watu wafaa wasome. Almukhaddirat, vileweshaji hivi ambavyo kama tuko navyo katika mitaa yetu kila mahali viko. Mtunge sana mwanao asivute, asinwe.
Anwe vifaavyo na ale vifaavyo, lakini asiingie katika mambo kwamba hayafai akaharibu ujana wake, kwa sababu kijana wako ndio wamtarajia kesho ajawe msaada wako. Usipomtunga sasa, ujue baadaye utakuja pata hasara na huna utakayelia naye isipokuwa utalia peke yako. Utandawazi ambao kwamba watu watumia hizi media, angalia kijana wako wapi anaingia, anaingia kwenye mitandawazi gani, yuafanya nini? Je, simu ya mwanao una uhuru nayo? Sio mwanao basi simu huna uhuru nati amekuwa huyu, ana uhuru huyu? La, hajakuwa na uhuru. Muangalie mwanayo, simu yake ishike, angalia nani yozungumza naye, ni kitu gani yuafanya kwenye utandawazi huko, yuaingia mahali gani. Kwa namna kama hiyo huyafanyi labda kumfuatilia kumtia aibu, lakini wayafanya yale kumtengeneza asiharibike ujana wake. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatutaka sote tuongoke, lakini ametuwekea khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Una khiari wewe kufuata kufaa yako upate pepo au kufuata kusikofaa upate moto, na kila mmoja yujikinga na moto, na Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kama hini. Lakini watoto wetu na vijana ambao kwamba tuishi nao, tutunge sana mambo ambayo kwamba yatatukuja kutuharibia sisi ujana wetu na kuja kujuta siku za uzee wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Ustadh.